Kwanza tunakumbuka jinsi ambavyo yeye alikuwa anajali vijana, alikuwa anawapa sana nafasi, na unaweza kukumbuka kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao walisaidia sana kuanzisha kwa kokasi ya wabunge vijana, na mara kwa mara tulipokuwa tunafanya vikao, yeye alikuwa anapenda kuwa mgeni rasmi ili aweze kutuelekeza, kutuambia, na mara kwa mara alikuwa anaandaa semina na wakati mwingine kuhakikisha kwamba vijana wanaelewa nini ambayo bunge linafanya na mambo makubwa ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Hilo moja. Lakini la pili, tutamkumbuka Ndugai kama kiongozi ambaye alilisimamia bunge sawa sawa. So kama nakumbuka kipindi ambacho Bwana Ndugai alikuwa spika wa bunge, ni kipindi ambacho kulikuwa na bunge lile la vyama vingi, sauti nyingi, kelele nyingi, lakini kama moja jambo kubwa la nini, sehemu yote lazima pawe na adabu, sehemu yote lazima pawe na taratibu. Ndugai hakujali kwamba hapa katika hali gani, yeye aliweza kusimamia na kuhakikisha kwamba taratibu na kanuni za bunge zinasimamiwa bila ya kumuonea mtu, bila ya kupepesa macho.